السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته. كيف صحتكم؟
الحمد لله، كيف أنت شيخ؟
طيب، الحمد لله.
تفضل.
شكرا. Naam, waheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa dini ya Uislamu na wapenzi wa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah peke yake, sifa nyingi nzuri takatifu kama anavyostahiki Allah jalla jalalu kusifiwa, na sisi tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala sifa kamilifu. Wa usalli wa usallim ala man bu'itha liyutammima makarima al-akhlaqi, na rehma na amani zimwendee yule ambaye alitumwa kuja kutimiza tabia njema, tabia njema, kuja kutimiza utu, kuja kutimiza ubinadamu kwa uzuri wake, Nabii Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin almutahharin, na kwa familia yake takatifu iliyotakaswa na Allah jalla jalaluhu, wa ala ashabihi alkirami almukhlisin almujahidin, pia ziwaendee wale wanamume na wanawake katika wafuasi wake wa kwanza, walikuwa ni watu wa kweli katika nyoyo zao na katika maneno yao na katika juhudi zao. Wa ala alladhina ittabauhum biihsanin ila yaumi din, na vile vile hatuwezi kukosa kuwaombea wale waliowafuata karne ya pili na ya tatu na ya nne mpaka leo, na wale watakaofuata baada ya leo hadi siku ya malipo, hadi siku ya mwisho, wakawaigiza kwa maneno mazuri, kwa tabia njema. Kwa juhudi zao Uislamu umeenea Indonesia, ukaingia Yuropu, Afrika ndio kabisa inaitwa qaratun islamiyatun. Afrika inaitwa bara la Kiislamu kwa sababu Allah alilitukuza kinyume na mitume na manabii alayhimu salatu wassalam. Sote tunajua kama nabii wa Allah na mjumbe wake Ibrahim alayhi salatu wassalam alimpata mama wa Ismail kutoka Misri, Afrika. Baada ya hapo wajukuu zake Yakubu na mwanaye Yusuf alayhi salatu wassalam Baada yao hao kulikuwa Mtume Musa na Harun. Basi neema kama hizo zilifanya Afrika kuwa mwakilishi wa kwanza kuwapokea mtume nani, masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Abisinia, Habasha ya leo. Kwa hiyo kila tukiwakumbuka wale wacha Mungu walivyotumwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo inaitwa Ethiopia, lakini sisi hatutaki jina la Ethiopia, tunataka Habasha ya mzee Najashi radhiallahu anhu aliyesilimu hadi akafa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata habari zake, akawaambia masahaba, Najashi aswaliwe radhiallahu anhu. Aliwanusuru masahaba kwa udhaifu na udhalili walikuwa wamekimbilia kwake, na wale watu wa Maka wale, akawapokea akawapa amani, mwishowe naye akasilimu. Kwa hiyo Afrika tukirudi nyuma huko takuta mitume wazee, babu na watoto na wajukuu, kisha masahaba. Mtume sasa ardhi ya kwanza kukanyaga hiyo. Kwa hiyo tunamtaka Allah na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi vijukuu na vijukuu vya karne ya 14 tuweze kuchukua heshima hizi na tulijalie, tulishughulikie, tulihudumie bara letu liweze kuwa ni bara la din la Uislamu, bara la Allah subhanahu wa ta'ala na watu wakubwa kama hawa tumewataja. Kwa hiyo rehma na amani vile vile ziwaendee wafuasi wote wanaojitahidi kuigiza wacha Mungu waliopita kabla yetu kwa maneno mazuri na tabia njema hadi siku ya malipo. Allahumma tujalie tuwe katika hao, amin ya rabbal alamin. Wapendwa, bado tunaendelea na hadithi zinahusu mazungumzo yetu yale yale, mlango ule ule, babu birrul walidaini. Nikisema babu birru maanake babu mubtadaun wa birru khabar, lakini nikisema babu birri, hadha babu birri mudafu ila birri. Tunakwenda kidogo kidogo hivyo. Mlango bustani, mafundisho ya heshima ya wazazi, haki zao na ndugu zao. Hadithi ya mia ngapi? 325. Hebu nitie macho mengine. Naam, hadithi inasemaje ya kwanza kwa leo? Wa an Asmaa binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma qalat qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fastaftaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qultu qadimat alayya ummi wa hiya raghibatun afa asilu ummi? Qal na'am sili ummaki. Muttafaqun alayhi. Kila wakati ninazungumza nikikumbusha kwamba ikiwa aya na hadithi haikukuwekea mipaka katika kudili na watu, kuishi na watu vizuri katika familia na nje ya familia, basi na wewe usiweki mpaka. Ndio maana binti ya Abubakar Siddiqi huyu Asma mke wa Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhuma, na mtoto wao Abdullah ibn Zubairi na wengine wote masahaba wote, mama, baba, mtoto. Allahu akbar! Fadila, neema, khairi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama wewe leo hapo ulipo unajitahidi mume wako, mke wako wawe safi kwenye uwanja wa dini, mnazaa watoto mnawalea kidini. Eh bwana, mkifa hivyo nyote mtakutanishwa na Allah peponi. Hebu fikiria kama hawa watukufu Asma binti ya Abi Bakar. Lakini katika hadithi hapa tunaelewa kwamba Asma alikuwa na mama yake na wakina Aisha na mama zao, kila mmoja wanaochangia bado hatujawapata hapa, lakini hapa Asma anasema alikuja mama yangu, kama vile walikuwa hawaishi pamoja. Qalat qadimat alayya ummi, mamangu alikuja kwangu, wa hiya mushrika, akamfahamisha Mtume sallama kwamba hakuwa Muislamu, alikuwa mama wa kishirikina, yani kama vile waabudu masanamu. Wakati gani? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado alikuwa hajasilimu. Hatujui kama alisilimu baadaye, kwa sababu hatujapata habari hizo. Kisha akasema fastaftaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kuomba fatwa, maoni ya Rasulullah, nifanyeje? Mamangu kanitembelea, lakini alikuwa na shida, alikuwa na matatizo, labda dirhamu, dinari au chochote, dolari, euro, paundi na kadhalika. Afa asilu ummi, je, shemeji yangu, kwa sababu Mtume sema alikuwa shemeji yake, ni muunge mama yangu, yani nimpe msaada anaoniomba. Bas qala naam, ndio. Mtume saa sallam akamjibu, sili ummaki, unga umama na wewe na mama yako, pana kumnyima. Muttafaqun alayhi. Hadithi safi sana, imesahihishwa na wazee wetu wawili Al-Bukhari na Muslim. Hadithi ya 326. Kuna mazungumzo yamewekwa chini ya hadithi. Wakati nikisha fasiri nakuwa naona labda tuwarudilie wale walio na vitabu, ama kwa tafsiri ya jumla inakuwa imekamilika. Haya, wa qauluha, kauli ya Bibi Asma, raghibatun ay tami'atun indi tasaluni shay'a, alikuwa na shida ananiomba chochote. Qila, inasemekana kwamba kanat umuha min annasabi wa qila min arradhaati wasahihi alawwal. Sisi wakati mwingine qila qila yamesemekana yasemekana, hatupendeji kuziingiza katika mazungumzo yetu, kwa sababu kunakuwa kama vile habari zisizokuwa sahihi. Amesema ni ummi, mama yake, ama kusema ni katika wale mama waliomnyonyesha, angesema ummi mina radhaa, mama alininyonyesha, kwa sababu hawa walikuwa wafasaha kiwango cha kwamba hawawezi kuacha sintofahamu. Maneno yako clear kabisa, yako wazi. Anasema ummi, kama ingekuwa ni mama wa kumnyonyesha angesema ummi wa kunyonyesha, au angekuwa ni mama wa kambo angesema mama mke wa baba, mama wa kambo. Kila mmoja ana tamko linamhusu na cheo kinachomhusu. Wa an Zainabi. Zainab kawaida ni nini, maneno majina yasiyowekwa na kasra ikiwa imetanguliwa na ani au ila. Wa an Zainaba Naam, mamnu min sarfi inaitwa hiyo. Athaqafiyati imraati Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasaddaqna ya ma'shara an-nisa'i walau min huliyikunna. Qalat faraja'tu ila Abdullah ibn Mas'ud faqultu lahu innaka rajulun khafifu dhatu al-yadi wa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad amarana bis-sadaqati fa'tihi fas'alhu fa in kana dhalika yujzi anni wa illa saraftuha ila ghayrikum. Faqala Abdullahi bal itihi anti bas. Fantalaqtu فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتي حاجتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقيت عليه المهابة، فخرج علينا بلال رضي الله عنه فقلنا لهم ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخبره أن امرأتين بالباب تسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في حجورهما، ولا تخبره من نحن. فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من هما؟ قال امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الزيانب هي؟ قال امرأة عبد الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. متفق عليه. Kina mama kila mara nasema nyinyi mmeshatanguliwa na mifano mizuri hiyo. Ulizeni katika mambo ya dini yanayokusumbueni, msiwi kisabuni kisabuni ile ya kuhuzunika. La, hakuna haya katika haki, katika kutafuta ilmu. Naam, Bibi Zainab katika kabila la Thaqafia, mke wa Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhuma, wote hawa masahaba wawili, mke na mume. Qalat, alisema alisikia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaddaqna ya ma'shara an-nisa'i, toeni sadaka enyi kina mama, walau min huliyikunna, ikiwa hamna pesa kashi, basi toeni japo katika vile mlivyo navyo, yani zile dhahabu, sijui lulu, almasi, yani vitu huli. Huli ni mapambo yenu. Naam. Qalat, Bibi Zainabu akasema, aliposikia hizo habari akamfuata Abdullah ibn Mas'ud mume wake. Faraja'tu ila Abdullah ibn Mas'ud faqultu lahu, nikamwambia Abdullah ibn Mas'ud, innaka rajulun khafifu dhatu lyadi, hakika wewe ni mwanamume huna pesa nyingi, huna chochote. Nasikia ba, ndio maana ya hafifu, yani mikono yako haihisabu hela kwa wingi, kwa uchache sana.
Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad amarana bisadaqa, na hakika Rasulullah mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kisha tuamrisha sisi kina mama tutoe sadaka. Fati, mwendee, fasalhu, muulize, fa in kana dhalika yujzi'u anni, ikiwa kamba inaniruhusu mimi nikupe wewe mme wangu na watoto, badala ya kutoa sadaka kwingine nitoe sadaka kwangu kwa mme wangu na watoto, mimi nina hela. Umeona? Maanake haijakataza mama kuwa na chochote anamiliki bwana. Kwa hiyo tena anamwambia mme wake, mi wewe bwana una pesa chache sana, una pesa kidogo za matumizi, kwa hiyo mimi nina zangu sitoi, lakini hivi Mtume sema ametulazimisha kutoa sadaka, basi hebu kaniulizie, naweza nikatoa nyumbani kwangu na mme wangu na watoto? La sivyo nazitoa nitazipeleka kwingine, wa illa saraftuha ila ghairikum, sadaka zangu nitazitoa kwingine kwa watu wengine, sio kwa nyinyi. Faqala Abdullahi, bila ubishi, bila mume wake Abdullah akamwambia, bali tihi anti, bali mfate wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umuulize mwenyewe, basi ndio mwenye mali. Basi Bibi Zainabu hakuchelewa, pale pale akashika njia akaenda. Famtalaqtu, akaenda haraka. Intalaq sio fadhahabtu, intalaq manake kuendelea, kama vile ulikuwa umetoka mahala unaendelea, habari inaendelea, safari zako unaendelea. Fa idha mra'atun min al-ansari, yani ile kufika mimi mbele ya mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikakuta kuna mama mwingine ashamtangulia bibabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mbele ya mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajagonga hodi, hajabisha, hajagonga kwenye mlango, amesubiri kwa ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaheshimiwa heshima kubwa sana. Hajati hajatuha, tatizo langu ndilo tatizo lake, swali langu ndilo swali lake. Ina maana masahaba wengi wanaume walikuwa hawana uwezo mkubwa wa kuendesha maisha, lakini alhamdulillah walipata wanawake bwana wacha Mungu. Angalieni hapa, hakuna kusema wewe mwanamume hufai, mimi sina lazima na wewe, wewe hunifai chochote, kwa hiyo mwanamume gani huna kitu. Hiyo ni maneno machafu sana yanasemwa na wanawake wasiokuwa na imani, wasiokuwa na mapenzi, wasiokuwa na kheri. Mme ni mme, akiwa nacho kidogo alhamdulillah, akiwa na vingi alhamdulillah, hivyo kushukuru. Naam. Bas fakharaja alaina Bilalun, Bilal alikuwa mlenda no. Kwanza hapa nyuma, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ulqiyat alayhi almahabatu, yani Mtume sallama alikuwa alivikwa nguo, vazi, joho la heshima, kila anayemwona na mheshimu. Kwa hiyo hata hapa kina dada hawa hawakuthubutu kwenda kugonga mlango wake. Kwa lugha nyingine na fahamu nyingine, maanake walikuwa wanasubiri hadi atoke, wasimbughudhi, wasimuudhi kule ndani. Kwa sababu kuna Surati al-Hujurati iliwaweka masahaba kwenye discipline, yani nidhamu nzuri. Hiyo inaitwa sura ya nidhamu. Enyi mlioamini, pana kuinua sauti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bas ghafla fakharaja alaina Bilalun, akachomoka, yani Bilal akatoka ndani kama vile anaondoka. Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, muadhini wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa anaitwa muadhinu Rasulillah, sauti nzuri, imani, msimamo mpaka kufa, Ahadun ahadun, anateswa, anapigwa na nini, analazwa kwenye mchanga wa moto wa Maka, anawekwa jiwe la moto kifuani. Ahadun ahadun, peke yake Allah, hakuna wengine, hakuna shirki, hakuna. Imani kisha ingia katika moyo ikatua, basi mwili unakuwa hauna tena maana. Chomeni, unguzeni, pigeni. Hawa watu hawa sidhani ni radhiallahu anhum kwa bure bwana. Allah aliwaridhia na wao kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Bila hivyo tusingepata Uislamu, wangelikuwa wanalegea legea kama sisi leo. Basi faqulna lahu, wale wote wawili, bibiu Zainabu na mwenzake yule alikuwa pale mlangoni. Unaona wanakwenda kutafuta ilmu, Msiwe mnangoja eti maustadhi mashekhe watawafateni. Fateni watu wenye ilmu waulizeni. Kila ukipiga hatua unafutiwa dhambi, kila ukipiga hatua kwenda kutafuta ilmu unainuliwa daraja. Na ilmu inakupenda bana, na Allah anakupenda, malaika wanakutandikia mbawa, unakanyaga tu kwenye kapeti, sio hizi za kibinadamu sijui pamba sijui nini plastiki, kapeti special kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanatandika mbao, wewe unapita. Ungekuwa unaona wewe, ungekuwa usingethubutu kukanyaga kwenye mbao za malaika, lakini ingeliwezekana sikuona, wangetuambia msiogopi, kanyageni, sisi tuko hapa kwa heshima zenu. Takbir, takbir, semeni Allahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Sisi tunajidharau kwa kuwa hatuoni, macho yetu haya yamefungwa na Allah, hayawezi kuona mambo mengine. Tutakimbia, tutachoka, tutakufa mapema, tutapata trauma. Sio macho ya kutizama haya mambo mengine. Haya macho yetu ni vinyamanyama tu ya kutizama hapa tunakwenda wapi, tunatoka wapi, hivyo. Lakini siri zingine hapa tungekuwa tunafunguliwa tupazie kidogo tuone, oh, khair, habari safi nzuri na habari hatari zinatisha. Kungekuwa hakuna mtu hapa ulimwenguni. Naam, tunaendelea. Faqulna lahu, tukamwambia Bilal, iti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faakhbirhu anna imra'atayn bilbabi tas'alanika, rudi ndani ukatuombee, ukatuulizie, ukamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa mlangoni kuna wadada wawili, wamama wawili, wanawake wawili wako mlangoni wanakuja kukuuliza. Swali letu ni hili, hebu nenda kamuulize mwenyewe Bilal. Atujzi sadaqatu anhuma ala azwajihima, hivi wao wanaruhusiwa, itakuwa ni sadaka ya kweli, itaswihi ikiwa watatoa sadaka kwa waume zao, azwajihima wa ala aitamin fi hujurihima, na vile vile kuna wengine wanalea mayatima. Sawa bana. Je, wanaweza akawasaidia wale mayatima walio katika himaya yake na ulezi wake na malezi yake na ulinzi wake? Wala tukhbiruhu man nahnu, ala tafadhali usimwambii sisi tuliopo hapa ni akina nani. Allahu akbar. Bas Bilal akarudi tena ndani radhiallahu anhu. Fadakhala Bilalun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fasalahu, akafikisha swali kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man huma, hao wamama wawili hao dada wawili ni nani na nani? Sasa katazwa asisemi, sasa itakuwaje? Lakini anaulizwa na bosi, kiongozi, lazima mwambie. Qala imra'atu min al-ansari, mwana mama mmoja kutoka katika kundi la maanswari wale waliotupokea hapa Madina, wa Zainabu, na Zainab akanyamazia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ayu zayanibi Ayu zayanibi hiya? Wa Zainabu ni wengi bwana Bilali. Kuna Zainabu mke wake binti Jahshi, kuna Zainabu huyu mke wa mzee Abdallah ibn Mas'udi, na mazainabu wengi ndo Zayanibu, wazayanibu wengi. Zainabu wingi wake ni Zayanib. Akalazimika kumtaja imraatu Abdillahi, mke wa Abdullah ibn Mas'udi. Pale pale faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoa jibu akaambia, lahuma ajrani, wanayo malipo kwa kutoa zile pesa au zile sadaka majumbani mwao. Sawa bana. Kwa hiyo usiende mbali dada, mama, usitoi mbali, toa kwanza kwa mumeo kama hana kazi, hana uwezo, hana nini, sawa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, muna ujira wa aina mbili, waambie. Ujira wa kwanza, malipo ya kwanza, ajrul qaraba, mme wa mtu, mke wa mtu ndiye karibu wa kwanza katika maisha, wanachangia matatizo na starehe. Na ujira wa pili wa ajru sadaqati, ujira wa sadaka, yani kwamba mmetoa sadaka. Kama mfano ingelikuwa kutoa tu sadaka bila kwamba ni watu wako wa karibu, ungepata 10. Lakini ikiwa ni watu wako karibu 10, na kwa ile sadaka 10 mpate 20. Ndio maana ya ajrani, ulipo wa aina mbili. Lakini haya huu ni mfano tu. Kwa Allah ujira hauna hisabu bana. Allah mwenyewe ndo anajua ni ujira wa kiasi gani anawalipa hao. Muttafaqun alayhi. Hadithi pia safi sana kutokana na wazee wetu wawili hawa Al-Bukhari na Muslim. Mpaka hapa tunakwenda vizuri wazee, vijana na kaka na dada, safi, tunakwenda vizuri,
Naam, alhamdulillah.
alhamdulillahi rabbil alamin. Allah aturahisishie ulimi ulio na ufasaha. Allah aturahisishie masikio yenye ufahamu na nyoyo zenye kuhifadhi na vilili na ulimi unaokwenda kufikisha. Naam, hadithi ya 327. Wa an Abi Sufyana Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu. Lakini hapa kiusomi tungesema Sakhrin, sijui kwa nini pamewekwa, lakini tunakubali, tunakwenda. An Abi Sufyana Sakhrin ibn Harbin radiyallahu anhu. Kwa mara ya kwanza tunamsoma gogo gogo fi hadithihi tawil fi qissati Hiraql anna Hiraqla qala li Abi Sufyana famadha ya'murukum bihi, yani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qultu yaqulu اعْبُدُوا اللَّهَ وَحْدَهُ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَاتْرُكُوا مَا يَقُولُ آبَاؤُكُمْ وَيَأْمُرُنَا بِالصَّلَاةِ وَالصَّدَقَةِ وَالْعَفَافِ وَالصِّلَةِ. مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Kutoka kwa Baba Sufiani, jina lake huyu anaitwa Sakhr ibn Harb. Sakhr, sikia jina lake, ndiye aliongoza miaka na miaka vita baina ya Mtume sallama na wao wa Makureshi wa Maka.
hadi aliposhindwa kabisa mwaka wa 8, ikabidi aweke mikono juu. Lakini hapa alikuwa amekwenda kutembea katika biashara zake upande wa Rumi. Rumi zilikuwa ni nchi zinatawaliwa na watu kutoka Yunani, kule Ugiriki, ilikuwa ni empire ya Warumi. Herakli ni cheo cha mmoja katika watawala kama vile Firauni kule Misri, na wengine wale watawala wa zamani walikuwa na majina vyeo tu, kama vile unasikia popu kule Wakatolika pale Roma, popu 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 popu, lakini ana jina lake, wanampanga jina lingine tu. Ndio kawaida yao toka zamani mpaka leo. Naam, Abu Sufiani katika biashara zake akafika huko katika nchi ya Kirumi, na yule jamaa amepata barua, huyu Herakli amepata barua kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam inamuomba asilimu, asalimike, asilimu, asalimike na ukafiri na ushirikina, na atakuwa amesalimika pia na ghadhabu za Allah na moto wa Jahannam. Sasa Abu Sufyan alipofika katika hicho kimji akaitishwa ikulu na watu aliokuwa nao, lakini ilikuwa hadithi ndefu hapa, tumelipewa kwa ufupi tu. Basi katika kisa hiki Herakli huyu qala li Abi Sufyan, akamuuliza Abu Sufyan, famadha ya'murukum bihi, huyu anaitwa Muhammad anadai ni mtume wa Mungu, anakuamrisheni nini? Abu Sufyan akawa mkweli, japo na ukafiri na wakati kabla hajasilimu na vita na wanapambana, lakini alikuwa mkweli. Unajua Waarabu wa Maka walikuwa wakikusanya mitaji wanamkabidhi huyu, anafunga safari kwenda kurangua, akisha nunua biashara na nini, ngamia na ngamia na mia ngamia, msafara anauongoza yeye. Ndio hasa sababu ya masahaba Mtume sallama kusikia kwamba amepita na msafara wa ngamia kutoka wanakwenda Maka kwenda kupeleka biashara. Sasa twende tuwabane, tuchukue na sisi katika mali zao, kwa sababu walibaki na mali zetu, walitupora. Abu Sufyan huyu ndio alikuwa pale kwenye ule wakati wa Badri, vita vya Badri hasa. Basi Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waamrisha wamwabudu Allah wahdahu peke yake. Abu Sufyan akasema, qultu yaqulu u'budu Allah wahdahu wala tushriku bihi shay'an, mwabuduni Allah peke yake wala msimshirikishi na chochote, shay'an, chochote kidogo kikubwa, hakuna ruhusa. Pili, watruku ma yaqulu abaukum, na acheneni, acheni, puuzeni yale wa baba zenu na babu zenu walikuwa wanasema kama hii misanamu hii ni miungu, acheni nayo, acheni na maneno kama hayo. Wayamuruna bisalati, na alikuwa akituamrisha kusali sala, na ala sala sala. Ikitimia vizuri sala yako, asijua kama wewe Allah kwa rahma zake na furaha anakurahisishia na matendo mengine, unaingia peponi. Swala itimizwe vizuri, udhu mzuri, kibla sawasawa, kama hujui basi hamna shida, tahara nguo zako na mwili, moyo wako safi, fikra zako zimetulia, swali bila kudokoa dokoa kwa wakati wake. Ya Allah, sala sala sala. Naam, wasidqu, na alikuwa akituomba tuwe wa kweli. Bwana Abu Sufyan, acheni uongo. Lakini walikuwa wabishi wabishi sana. Kisha wala afafi, na kujistiri, Kujistiri maana yake sio kujieneza eneza tu, mimi sina kitu jamani, nipeni, mimi maskini nini, eh? Sio vizuri. Wewe una heshima, Allah amekukirima, amekupa utu, umekuwa mwanadamu. Kwa nini unajishusha? Usikubali kujishusha. Basi ndio maana ya afaf, al-iffa, wa man ya'ifu yu'ifuhu Allah, anayejistiri na Allah anamstiri. Katika hadithi nyingine huko wasilati, na alikuwa anatuomba kuunga kizazi chetu, kuungana, tusivunje undugu, urafiki wetu bila sababu ya ushirikina au bila sababu ya ukafiri. Haram. Naam, muttafaqun alayhi. Hapa mnaona hizi ni ile ngazi ya hali ya juu, high class ya high degree ya hadithi bana. Naam, tunaendelea kidogo. Hadithi ya 328. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum sataftahuna ardan yudhkaru fiha alqirat wa fi riwayatin sataftahuna Misra, sio Masr. Kuna mtu hapo alipita Misri anasikia watu wanasema Masr, Masr. Hakuna Masri bana, ni Misra. Unaona Qur'ani, udkhulu Misra. Katika hadithi sataftahuna Misra. Naam, ni mji. Misri maana yake ni mji tu. Sasa ile nchi yote ilikuwa kama mji mmoja tu. Wa hiya ardun yusamma fiha alqirat fastawsu bi ahliha khaira. Wamisri wanapenda kujinadi hii kwa hii hadithi, wanapenda sana. Hamjui ardhul Kinana imesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna lakum fi dhimma fa inna lahum dhimmatun fa inna lahum dhimmatan wa rahima fa inna lahum dhimmatan wa rahima. Kweli. Wa fi riwayatin fa idha ftahtumuha fa ahsinu ila ahliha fa inna lahum dhimmatan wa rahima au qala dhimmatan wa sihra. Rawahu Muslim. Hadithi sahihi. Qala al-ulamau arrahimu allati lahum kaunu Hajara ummu Ismail sallallahu alaihi wasallam, wasihru kaunu Mariyata ummi Ibrahima ibni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhum. Mashallah, hadithi inasemaje? Abu Dharr huyu katika wale masahaba wa kwanza kwanza kabisa alikuwa machachari huyu, radhiallahu anhu. Qala, alisema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alisema hivi, mambo mapya ya sikilizeni, habari mpya. Akawabashiria Rasul sallallahu aliwapa habari itakayotokea katika shughuli zao za dawa, katika shughuli zao za kutoka Madina, kutoka Maka na kuacha ardhi za wazazi wao, na wao wamezaliwa huko, kwenda mbali kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akawafungulia, akawaambia, hakika nyinyi, innakum, hakika nyinyi masahaba wangu, Sataftahuna ardan, mtaifungua ardhi. Kuifungua ardhi si kwamba kuna ardhi imefungwa na milango na madirisha, la, yani watakapofika kule kusomesha Uislamu, watu wa kule Misra watawakubali, watasilimu. Safi. Hiyo nchi ina sifa fulani, yudhkaru fiha alqiratu, ina mambo yanapitika katika nchi ile, katika mfumo wa maisha yao ya kubadilishana pesa. Ndio maana unakuta qiratu moja ilikuwa kama vile grama 200, yani kidude kimoja ambacho ilikuwa ni kama pesa zao. Ukiweka kwenye mizani kikiwa kimoja kile, basi unapata grama 200 za vitu ambavyo unataka kununua. Na upande mwingine ni kwamba ukiwa na kiratu moja, wanavyosema ni kama moja ya sita, kipande cha sita. Ukiwa na vipande sita, kipande kimoja cha sita cha dinari, yani ilikuwa haina thamani sana. Dirham na dinari, dinari hasa ndio baba wa pesa kule Warabuni mpaka leo. Sikia nchi na dinari walibaki na asili za wababu kule karne na karne. Dinari ndio namba moja, kisha dirham inakuja namba mbili. Kama hivyo pesa zetu, juu pesa gani tutapimanisha, lakini mfano tu paundi iko zaidi kuliko euro na euro iko zaidi kuliko dola, yani hivyo. Lakini sasa mara sita, ndio maana ya qiratu katika hadithi hii eh? Hiyo nchi inadili hivyo kwa qirat. Katika upokezi mwingine wa fi riwayatin, sataftahuna Misra, kule juu kapiga fumbo ardhi. Ardhi hapa ilikuwa haifahamiki, lakini hapa kwenye upokezi mwingine anaweka wazi kwamba ni Misri. Kule kapitoli yake ni Al-Qahira, Cairo. Halafu anawafasiria, anawaambia tahadharini, mutakapoingia Misri mujitahadhari na mambo mawili. Kwanza, wahia ardhun, ni ardhi ambayo yusama fiha alqirati, hiyo hiyo tumeshamaliza. Fastausu biahliha, na kuhusieni na nyinyi muhusiane wenyewe kwa wenyewe, khairan, heri heri, uzuri. Fa inna lahum dhimma, wana haki ya kwanza, dhima, himaya, kuwalindia mambo yao, hata wale ambao hawakusilimu, kwa kuwa watatawaliwa na uongozi wa Kiislamu. Ule uongozi wa Kiislamu unalazimika kuwalindia nafsi zao na mali zao na familia zao, dhima. Ndio maana ya dhima. Sawa, hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili, warahiman, kuna kizazi baina yenu nyinyi wa Arabu na Misra. Hapa akaacha hivyo hivyo, lakini katika historia kila Mwarabu ananasibishwa na Ismail alayhi salatu wassalamu, mtoto mkubwa wa Rasulullah Nabii Ibrahim alayhim jamia, wote wote wote, rehma na amani ziwaendee. Tunakwenda polepole ili tufike, tusi haraki haraki.
Hapa tunakwenda tupate heshima ya Wamisri katika ulimwengu ule wa Kiarabu na kabla ya Uislamu alipokuja Mtume sallama kumalizia. Kwa hiyo kukaja upokezi wa tatu, fa idha ftahtumuha, mtakapo uingiza Uislamu katika nchi ardhi ya Misra, fa ahsinu ila ahliha, kuweni watu wema, muwatendee wema hisani watu wa ardhi ile. Bana, na wewe na mimi tukitembelewa na watu wakubwa watukufu, lazima tuwaheshimu, tuwakirimu, tuwafanyie hisani. Ndio maana yake. Usidhani haya yanawahusu hawa tunaowasoma tu, eh? Haya yanakwenda yanatokea kule, lakini yanatufuata sisi, tunayo leo. Sawa, hata wakiwa ni Waafrika kwa Afrika, Wahindi kwa Wahindi, Wazungu kwa Wazungu, baina yao kuna kwaga wakati mwingine wakiwa ni Waislamu au sio Waislamu, ndoa imepatikana baina yao. Mnaona leo kama Ulaya yote hii imejaa vitoto mchanganyiko. Kwa hiyo ukiwa wewe Mwafrika, Mzungu, Mhindi, Mwarabu, umezaa mtu tayari kuna ule undugu wa ndoa. Undugu wa ndoa upo jamani, japo unadharauliwa, japo unanyanyaswa, japo hauheshimiki. Hata mkiachana na mke wako na mme wako, wazazi wake wanabaki ni wazazi wako, ndugu zake wanabaki ni ndugu zako. Jamani, dalili si ndio hii? Kwani kuna mapya nimeleta hapa jamani? Si ndio huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuwa kabla yake babu yake Ibrahim alayhi salatu wasallam alipewa zawadi ya Hajar Misri, mama wa Kimisri, dada wa Kimisri, kibinti cha Kimisri. Allah akajalia ikamzaa mwanamume Ismail. Baada ya uzee na ukongwe, mzee Ibrahim alikuwa hawezi kuzaa kwa sababu alikuwa na mama asiyezaa. Kwa dalili ni kwamba aliporuhusiwa kumuoa bibi Hajar alipata mtoto. Ina maana mzazi ilikuwa ni mume, lakini mke alikuwa ana mushkil inatokea. Lakini sasa na mushkila ungine, kuna mushkila wa kujua kwamba wewe huzai, mwanamume au mwanamke, au yeye hazai, na tunabaki hapo hapo, ah, ndio hivyo tena, makadara ya Allah, sina ujanja, sitozaa mimi. Leo tunafaa kusema hivyo baada ya shughuli zote za utafiti wa mayai na mbegu za mume, utafiti wa kizazi, kizazi hiki hakibebi mimba, kinatupatupa au hakiwezi. Kwa nini? Damu, je, damu ya mume na mke ziko hazikubaliani? Nani? Kuna mambo mengi leo. Leo dada asiyezaa au kaka asiyezaa aende kujipimisha bila aibu, kwa sababu kuna vyombo leo na utafiti umeendelea kidogo. Natoa mfano kidogo hapa chini yangu, katika nyumba hii, shahidi, tunaishi na wagine wa Konakri. Hao wagine wa Konakri, huyo baba alikuja hapa na watoto zake wanawake na wanamume. Binti yake mkubwa Mariam akapata kijana wa kigine mwenzake akaolewa. Baada ya mwaka bila kuzaa, unajua Afrika bwana, wewe unakuja kujaza choo hapa, unakuja kutufilisi, wewe si mzazi. Allah Akastiri, ikawa tuko hapa Europe. Pale pale kukaja fikra, jamani, nendeni mkajipimishe, huenda tukapata majibu. Pale pale ukaenda kupimisha, wakakuta binti ni mzazi, kijana hana uzazi. Wakakaa kikao, ndoa ikavunjwa, binti akaolewa kwingine akazaa, na yule kijana akaolewa kwingine akazaa. Allahu akbar. La sivyo walikuwa ndio hivyo tena makadara, makadara hapo, lakini la sasa hivi mashallah Allah pia basi. Kwa hiyo na wengine ambao hawazai waende hivyo hivyo kupekua pekua huko, huenda wakapata majibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasisitiza hapa, anaambia mtakapoufungua ule mji fanyeni wema kwa watu wa mji ule Misra. Kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia fa inna lahum dhimmatan wa rahima wa au qala dhimmatan wa sihra. Hivyo hivyo wale mkisha wateka watakaosilimu kheri wanakuwa ndugu zenu, hawa watakuwa bado hawajawa ndugu zenu, lakini wana haki ya kuchungiwa afya zao na nguvu na mali na nini. Halafu pia kuna ukwe, sihra, ukwe. Mtume Ibrahimu na mimi nimempata Hajar, yeye alimpata Hajar, mimi nimempata Maria. Kwa hiyo hii ni moja katika ilmu na adabu za muhimu sana katika Uislamu, la sivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asingeli walazimisha kuwapa heshima watu wa Misra. Naam, hadi hapa tunasimamia tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah muumba wetu jalla jalaluhu, Allah mpenzi wetu, Allah mwendesha maisha yetu, atujalie kila la kheri, tumalize umri wetu tukiwa safi, watu wa peponi. Hakuna mambo mengine zaidi ya pepo, hakuna. Kule peponi utamwona Allah, kule peponi utakula bila kuemea, kule peponi hutoumwa, kule peponi hakuna chuki, husda, nongwa, la, hakuna uchafu wote huu, hakuna, starehe tu. Ikhwanan ala sururi mutaqabilina, juu ya vitanda watu wamekaa wanaangaliana, tunabadilishana habari za Afrika za Europe, tunakunywa majusi huko, miti ya miti ina mwenyewe unachuma bila kusumbuka. Au ukitoa mbwebwe tayari hapo ndio umekwenda toaleti. Hakuna toaleti kule, hakuna uchafu, hakuna hedhi, hakuna mania, hakuna nini nifasi, hakuna uchafu wote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika hawa, tuseme amin. Na dakika moja imebaki, karibuni. Najua hamniulizi, ndio maana nakwenda mpaka dakika mwisho. Karibuni. Naam, mbona hatuseme, hatukuandika amina, hatukusema amina bana? Hii dua ba vipi, dhaifu au Sikuona amina hapa, au labda fundi wa mitambo hayupo? Fundi wa mitambo yupo?
Tupo shekhe, tupo.
Sijaona amina, au mmeitikia wenyewe nyoyoni? Tubadilishane basi, amin.
Amin.
Maiki imekataa. Ahlan wa sahla, ahlan wa sahla, mashallah, amina, mashallah. Naam. Kwa hiyo naona hakuna, tuombe dua. Wiki tumemaliza kwa uzuri inshallah. Allah tujalie tukutane tena wiki ijayo kwa fadhila zake na mapenzi yake.
Naam, inshallah. Kabla ya shekhe hajamaliza, tunapesha tena, huenda muda ukaanguka tena insha Allah, kutokana na hali za magharibi zinakwenda zinasogea wiki ijayo biidhnillah jalla waala, tutakutangazieni tena insha Allah baada ya kufanya kikao. Shukran.
Ahlan wa sahla.
Muda unaokoroga watu wengine hawajatoka kazini, naona wanafunzi wengi siku hizi hawapo kwa sababu kwanza walikuwa hawatoroki, lakini kazi zimewabana, wengine wako kazini. Na kila tukirudi nyuma tena ndio hivyo, magharibi itakuwa saa 10, kwingine ni saa 9, kwingine ni saa 11. Tunahangaishwa na Ulaya huko, ama Afrika watu wametulia kwa stable bwana. Allah aliwajalia kuishi karibu, karibu na duara lisilobadilika badilika sana. Kwa hiyo audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah turahisishie maisha yetu. Ya Allah, tujalie maisha mazuri matamu sisi na familia zetu hapa ulimwenguni, na wale katika ndugu zetu na wazazi waliotangulia huko kwako, ya Rabbi warehemu, utukutanishe nao katika furaha peponi kwako, ya arhamar rahimina, mwenye rahma, mwenye rahma nyingi bila hisabu, mwenye fadhila nyingi bila hisabu, unatoa bila kulazimishwa, unampa mtakaye bila kukrahishwa. Wewe Rabbi, wewe ndiye unaamua unavyotaka, yanakuwa unavyoyataka ya Rabbul Alamin. Turahisishie wenye maradhi, tuondolee maradhi, wenye matatizo ya dhiki za maisha ya kifamilia, ni ya Rabbi watengeneze watu familia zao, wazazi na watoto, ndugu na marafiki, vizazi viungwe vyote ya Rabbi, kizazi kiungwe ya Rabbi, tujalie tufe vizuri ya Rabbi, tujalie tuwe pamoja na watu wacha Mungu huko peponi kwako. Allahumma amin ya Rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.